Mkuu wa Mkoa, tuna kila sababu kata Nsalala kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ametutendea haki kata ya Nsalala. Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa upande wa shule za msingi ametutendea haki, ametukonga mioyo wananchi wa kata ya Nsalala. Mheshimiwa Rais, kwa upande wa shule za msingi tulikuwa na changamoto ya msongamano wa vyumba vya madarasa katika kata yetu. Ametuletea milioni 538,500,000 ambazo imejengwa shule ya sekondari, shule ya msingi ya Muungano. Hiyo shule ni mpya. Kama haitoshi, ametuongezea shule nyingine mpya ambayo iko katika kitongoji cha Mageuzi, kata ya Nsalala. Hiyo shule inaitwa Mshikamano. Hakika hizo shule mbili ni za viwango. Hizo shule mbili, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hata kukiwa na send off au harusi watu wanaweza kwenda kupiga picha, ni za viwango. Hebu tumpongeze Mheshimiwa Rais,
Makofi mengi kwa Mheshimiwa Rais kwa kazi njema.
ametutendea haki. Mama Samia oye! Kwa upande wa sekondari, Mheshimiwa Rais, sekondari moja tu ya kata Nsalala, tuna sekondari mbili. Sekondari mpya ya kata Nsalala, Mheshimiwa Rais alituletea milioni 80 tukajenga majengo manne. Mheshimiwa Rais akatuletea tena milioni 40 tukajenga majengo mawili. Leo hii tena wiki mbili zilizopita, Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ametuletea milioni 62. Mpaka sasa majengo yanasimama, wanapiga kenchi. Hebu tumpongeze Mheshimiwa Rais. Kwa upande wa miundombinu, Mheshimiwa Rais, upande wa umeme wa REA katika kata yetu ya Nsalala tulikuwa tumeomba nguzo 450, mpaka sasa ametuletea nguzo 154 na nyumba 54 zimefungwa mita na nyumba zao zinawaka umeme. Aliwatuma watu wa TARURA, barabara zetu zina changamoto, lakini zimeingizwa katika mfumo ambao kwa sasa tunaomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, bajeti itakapokuja tunaomba tupewe kipaumbele kata Nsalala. Nsalala safi! Ni mengi aliyotufanyia Mama Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba ufikishe ujumbe kwa mama yetu mpendwa Mama Samia Suluhu.
Nimpongeze sana Mheshimiwa Diwani, sio mwongeaji sana ila ni mkali. Sasa endelea kuwa mkali, maendeleo yawepo. Si hatutaki mbwembwe za kuongea kwenye majukwaa, tunachotaka ni vitendo. Diwani Manyota ana nyota zake, mpeni nyota zake. Diwani wetu oye! Mimi niwaambie ni watu wa Mbeya vijijini, kwa namna ambavyo mnafanya kazi, kwa namna ambavyo mnashirikiana vyema kati ya chama na serikali, mmenifariji sana.
Makofi mengi mengi sana wana Mbeya, tujikubali, Nsalala safi.
Liko jambo ambalo tuliletewa ndani ya mkoa wetu wa Mbeya, kujenga shule ya kisasa ya ufundi. Nimeamua kuileta Mbeya vijijini.
Wao, makofi mengi mengi kwa mkuu wetu wa mkoa, maamuzi mazito.
Mimi na wenzangu hapa, katibu tawala wa mkoa pamoja na viongozi wenzetu pale ofisini, tukasema tupeleke Mbeya vijijini, huu mradi utakamilika vizuri. Ni bonge la shule ya kimataifa.
Safi sana.
Mwenyekiti, tunakuletea shule hiyo. Shule inakuja kwako, japo ni mapema zaidi tumeizungumza, lakini rasi utanivumilia. Lilikuwa bado liko linachakatwa, lakini kwa sababu wanasema kwamba mzuka ukipanda nenda katende kile kinachotakiwa na Mungu atakusimamia.
Amina.
Sasa ndugu zangu, mimi nawashukuru sana.